Bwana wa mbinguni, nyosha mkono wako na watu wote wauone, walisifu jina lako, e Baba wa mbinguni, unyoshe mkono wako watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, unyoshe mkono wako na Goligota iuone, ilisifu jina lako, e Baba. Oh Baba Yesu, haleluya, sifu jina lako. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya,
Hallelujah.
furaha iko.
Are we happy?
Tunashukuru Mungu kwa kuwa ni mwema katika maisha yetu.
So we thank God because God is good to our lives every time.
Tunasema asante kwa Mungu ambaye alikubali siku ya leo nisimame mbele yenu.
We say thank to God who made it possible for me to stand in your presence.
Sio kusema mimi ndio maana kuwazidi nyinyi,
So it doesn't mean I'm a very valuable person more than you,
lakini ni neema yake Mwenyezi Mungu
but it's just grace of God.
ndiye alikubali leo mimi nizungumze neno lake
God made it possible for me to speak His word to you
mbele yenu mahali hapa.
this time around, this place.
Kwa maana alitumia uongozi wa kanisa
Because God used the leader of the church
ili jina langu ndio lisemeke
so that my name should be mentioned today
kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
because of the glory of God.
Amen.
Amen.
Basi sina mengi zaidi, lakini nina neno fupi tu
I don't have a lot. I just have a few words today.
ambao nilipenda tuchangie pamoja mahali hapa.
So this is the word of God I'd like to share with you today, this afternoon.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnachoka juu ya party ama?
Are you tired because of the party?
Tuko mbele za Mungu.
We are in the presence of God.
Amen.
Amen.
Basi leo tutazungumzia kidogo kuhusu maisha ya Mkristo.
So today we are going to talk about the life of a Christian.
Amen.
Amen.
Tuko Wakristo na sherti tujue namna gani Mkristo anahitajika kuishi.
We are Christian. So therefore we need to know the life, the type of life a Christian needs to live.
Amen.
Amen.
Kwa maana mambo mengi yameingia kwa Wakristo wa siku ya leo.
Because there's a lot of things that Christians are copying.
Kuna muda ambao wanajisahau hata kama wao ni Wakristo.
Sometimes they forget themselves even though they are Christians.
Wao wanajiita tu Wakristo kwa jina,
So they call themselves Christians just by name.
lakini wakati ya kuwachunguza kwa matendo,
But if you try to see their behaviors,
kuna muda hata wanafanya mambo kushindia na wapagani wanafanya.
sometimes they do things that are more dangerous than what pagans do.
Na Mungu afurahie na mambo hayo.
And God can never be happy with such kind of characters as a Christians.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mkristo ni mtu mwenye kuwa na maisha tofauti.
A Christian is someone with a different type of life. Different.
Kwa maana wakati umekubali kuwa Mkristo,
Because when you accepted to be a Christian,
ni kusema umekubali kubadilika.
so which means you accepted to be transformed, to be changed.
Kuna mambo ambayo haustahili tena kufanya wakati umeokoka.
So there are some of the things you're not supposed to do when you are born again Christian.
Ni sharti tabia yako yaoneshe kama wewe ni Mkristo.
Your character or your behavior should show that indeed you're a Christian.
Tena anasema alipokuwa mtoto alianza kunywa maziwa.
So he said he was a baby, a child, a little baby, and then he was breastfeeding.
Anapokomaa Anaanza kula chakula ile ya nguvu.
And he's now start eating food so that to be energetic.
Na ni sherti yale yaonekane kwa Mkristo.
And that needs to be shown to a Christian.
Usiwe tu Mkristo wa kuingia kanisani tu siku ya Mungu.
Don't just be a Christian of attending church service each and every Sunday.
Acha maisha yako yaonekane kama umeokoka.
So let your life show that you are a Christian.
Acha watu wakati wanakuona waone kama kweli yule ameokoka.
So let when people sees you, they should say that you are born again Christian.
Na hata kama haujajitangaza wala haujajionesha wewe mwenyewe, lakini matendo yako, tabia yako yatakutetea.
So without introducing yourself and showing who you are, but your character, your behaviors of character will defend you who you are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na utamgundua namna gani yule Mkristo ambaye ameokoka?
So how are you going to identify a true Christian, a true born-again Christian?
Ni yule mwenye anafuata njia za Yesu Kristo,
The Christians who follows ways of Christ.
yule ambaye ana imani ndani ya Yesu Kristo,
Someone with faith in Christ.
ule ambao iko na upendo kwa watu wote.
Someone with love heart to everyone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Je, Ukristo ule?
That is a Christian.
Acha tuangalie mahusiano namna gani
So let's see the relationship.
ya Ukristo.
So let's see the relationship of Christians.
Mkristo ni sharti awe na mawasiliano ya dini
So a Christian should
wala ya religion yake.
have a good relationship with the religion, with his religion.
Amen.
Amen.
Na ataifanya namna gani?
And how is he going to achieve this?
Ni sharti afate njia ya Yesu Kristo.
A Christian must follow the path of Christ.
Ni kusema mambo ambayo anayafanya,
So which means what?
hiyo mambo ambayo ina reflect ama inaonesha matendo wala kazi ambayo Yesu Kristo alikuwa anafanya,
So which means the things that a Christian should be doing should be a reflection of the works or the behaviors of Christ.
ama ni yule ambao anafanya relation yake na Yesu
So it's someone who is having a relationship with Jesus Christ, so through prayer.
kupitia maombi. Maana ni kusema kama wewe ni Mkristo
So this means if you're a Christian
na hupendai kusikia habari ya maombi,
and you don't want to hear anything to do with prayer, so people, they are going to be suspicious be skeptical, because through prayer,
ni sharti watu wakushakia. Kwa maana kupitia maombi ndio tunaunda wala tunafungua relation wala mahusiano ya mimi Mkristo na Yesu Kristo.
is whereby we create a very big bond relationship between us and Christians.
Mkristo ni yule ambao anasoma Biblia
A Christian is someone who reads the Bible.
wala anasoma mishairi
A Christian is someone who reads the scriptures.
na anaimaintain,
And attend?
anaishika.
And he meditates the scripture.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usikuwe distrait, usipoteze.
So don't be distracted so that you should not lose this word of God.
Kwa maana watu wengi siku hizi
So a lot of people in these days,
hawana muda hata ya kusoma Biblia.
so they don't have time to read the Bible.
Wangapi wiko na Biblia watie hiyo?
How many Christians here, they have their own Bibles?
Bible sio mikono.
It's not hand. I'm talking about the Bible, the physical Bible.
Yeah, the physical one.
The physical Biblia ya makaratasi.
Unajua teknolojia inakuwa inaleta distraction mingi.
So you understand that the technology is bringing a lot of distraction to Christians.
Unaweza sema ndio niko na Biblia katika telefoni yangu,
So you can say, do you have a Bible in my phone as an app?
lakini sidhani kama unaisomaka.
So, but I'm not sure if you read your Bible in your phone.
Kwa maana mwana mingi iko ku telefoni ni TikTok kama ma social media.
Because a lot of people They spend a lot of their time in social media.
Biblia ambayo iko telefoni yako sidhani kama unaisoma.
So I'm not sure if your Bible is in your phone, if you have time to read the Bible.
Mkristo ni sharti uwe na muda ya kusoma Biblia.
A Christian should have time to read the Bible.
Kwa maana kusoma Biblia inakupatia revelation ya wewe kugundua wala kutambua makuu ya Mungu.
Because by reading the Bible, the Bible gives you a revelation to understand the greatness of God.
Unaposoma Biblia, Roho Mtakatifu inakufunulia mambo mengi kupitia ile maneno unayosoma pale.
The moment you read the Bible, the Holy Ghost is going to reveal you a lot of things about God based on what you're reading.
Lakini kama unasema unayasoma katika telefoni,
But if you say that you read the Bible through your phone,
wakati unaona message inatoka unafungua kwanza, nani ananitumia message?
because once you see the message, you're going to open the message.
Unaona ma notification zinaingia kwa telefoni, unasema ile ni distraction.
So if you see your notifications on your phone, you're going to see that who sent me notification. Those are just distractions when you're using your phone.
Hauwezi kuwa concentrate na yale ambayo unayasoma.
You cannot focus with what you're reading using your phone.
Ni sharti uwe mafikari yako yote uyatie katika neno hilo unasoma.
So you must put your mind and thought to what you're reading.
Na ndio pale Roho Mtakatifu atakufunulia
So that is the time the Holy Ghost is going to give you a revelation, so through the Word of God.
kupitia neno hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusome maandiko.
We are going to read the scripture.
Tutasoma maandiko, tutasoma Wakorintho wa pili.
So we are going to read the second book of Corinthians.
Corinthians mstari wa 7. Amen. Korinto wa pili sura ile ya 5 tafadhali.
2 Corinthians chapter 5,
Tutasoma mstari wa 17
verse 17
na 18 ili tuelewe.
and verse 18. We read 2 Corinthians chapter 5.
Kama wewe utapenda unaweza kusoma yote, lakini sisi tutasoma ile mishairi mbili.
So if you can have time, you can read the whole chapter, but we are just going to read these two verses. So we read the book of 2 Corinthians chapter 5, verse 16 to verse 17. The Bible says, "No longer then do we judge anyone by human standards, even if at one time we judged Christ according to human standards. We no longer do so. Anyone who is joined to Christ is a new being. The old is gone, the new has come." Amen.
Tusome katika jina la Yesu.
Some.
Wakorintho wa pili mstari ya sura ya 5 17
16, 17.
Na 17, 18 tafadhali.
17 inasema 17 18 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Amen.
Amen, amen.
Nous lisons au nom du Seigneur. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes ces choses sont devenues nouvelles. Et tout cela vient de Dieu qui nous a réconciliés avec lui par Christ, qui nous a donné le ministère de la réconciliation. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nadhani tumesikia neno la Mungu linazungumza pale.
I hope we have understand what the Word of God is.
Hapa tunazungumzia mabadiliko.
So here we are talking about transformation.
Mkristo ni sharti abadilike.
A Christian must have a change, must change.
Kwa maana unapokuwa Mkristo
Because when you're a Christian,
ni sharti umekuwa kiumbe kipya.
you are a new living born again.
Hauko tena wewe wa zamani,
You're not a past,
lakini umekuwa mtu mpya ndani ya Yesu Kristo.
but you are a new person in Jesus Christ.
Mambo yote ulikuwa unayafanya zamani
So what you are doing in the past
ni sharti yao tofauti na unayofanya unapokuwa ndani ya Yesu Kristo.
must be different when you are in Christ.
Kwa maana unapokuwa Mkristo,
Because when you are a Christian,
sio mambo yote ndiyo yanakufaa.
it's not everything that you can
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni sharti watu waone mabadiliko katika maisha yako.
People need to see change in your life.
Kuna watu wengine wanaweza hata kuokoka tu kupitia tu haujatawahubiri, lakini kwa kukuona tu
So some people can be born again Christian, they can receive Christ, but the moment they see you,
na umewahubiri zamani. Na usishangae unaweza kuuliza unaingia kanisa gani.
and don't be surprised they can ask you, which church do you attend to?
Ndio maana wakati tunazungumza, unapofanya kosa huko nje ujue kama unatubebea mzigo sisi wote kanisani.
So this is why we say if you go outside and you commit sin outside, you are bringing a shame to the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni sharti watu waone mabadiliko katika maisha yako.
Now, people need to see change in your life.
Ulikuwa mtu wa baa,
You were a past person, so you are a bar person, but you have abandoned that kind of life.
lakini umeacha. Ulikuwa mwenye kunywa pombe ya kiasi,
You were a drunkard person, heavy drunkard.
acha watu waone wewe ushakuwa kunywa ji na Fanta.
Let people see. You have changed and you have become a person drinking Fanta.
Amen. Watu ambao walikuwa wanafika nyumba yako inayala njoo kama ile wanaita ma Heineken, mama vitu gani ile?
So, no, in the past people used to come to your house,
Inayala frigo.
it's full of fridge.
Lakini wakati uliokoka watu wanakutana ni maji ndio inayala mfrigo.
But when you are born again Christian, so people, they should see that it's water in fridge
Ma soft drink ndio ishakuwa za kwako.
and there's a lot of soft drinks, no spirits.
Tayari watu wataona huyu mtu haiko tena ule wa zamani.
So people, they are going to say, this is not a past person.
Huyu mtu ashakuwa wa Yesu.
This is a Christ person.
Amen.
He belongs to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maisha yako ni sharti yabadilike.
Your life needs to shift, need to change, need to transform.
Usikuwe tu Mkristo wa jina,
Don't just be a Christian by a name.
kuwa Mkristo wa matendo.
Be a Christian of character.
Watu watakutambua hata na kutembea kama ushabadilika.
So people are going to identify you by just walking that you're a Christian.
Mbele ulikuwa unatembea kama namna gani? Kama unatembea yeye.
So if you are walking like
Pantalo ulikuwa unazivala zile zinataka kuanguka.
twisting your body.
Lakini wakati umeokoka, pantalo unaanza valia huko sasa.
But when you're a true Christian, so you start putting your trouser.
Amen. Ule ndio Mkristo.
This is a Christian.
Ni sharti watu waone mabadiliko
So people need to observe the change
na kabla hujasema lolote.
without saying a word.
Maisha ya Mkristo.
The life of a Christian.
Ndio maana watu wengi walikuwa wakilaumu Petro.
So this is why a lot of people, they were blaming Peter.
Unajua kwa nini walimgundua?
Do you know why they identified him?
Hata ingawa alikuwa anajifanyisha anafanya sambla,
Even though he was trying to pretend,
lakini watu walijua kama yeye.
but people identified him that he belongs to Christ.
Kwa maana alikuwa unazungumza na hao watu
Because he was talking, having a conversation with these people.
wako wanamsikiliza,
So they were listening to him.
hata misemeo yake
And his speech, they were saying that this man, he looks like Jesus.
kasema huyu jamaa anafanana ule mwenyewe, mpaka wakamuuliza,
And they asked him,
eske wewe hauko mmoja wake kweli?
you're not among his disciples.
Kwa maana Petro alikuwa tayari ameshafanana Yesu,
Because Peter was looking like Jesus.
misemo yake imekuwa kama vile Yesu ndiye iko nazungumza.
So his speeches was like his talking.
Petro alikuwa aishabadilika, haiko tena ule peshere wa zamani.
So Peter was already transformed. He was not like that fisherman in the past.
Waligundua katika misemo yake
So they identified him through his speeches.
muna hekima,
There were a lot of wisdom.
anazungumza na upole
He was speaking softly, quietly, as the same as Jesus.
kama vile Yesu. Na ndio kwenye walimgundulia tu pale.
That's how they identified that he belongs to Jesus.
Hata ingawa aliwaza kama pale ndio wamemfananisha, akahama akaenda nafasi nyingine, na kule kule wakasema wewe hauko mmoja wako wewe kweli.
So even though he thought like that's the place where they identified, and so to the place he tried to run away, they asked him, you don't belong to him
Mara tatu yote
3 times.
ndio akakuja kugundua, oh kweli.
So that's when he came to identify that indeed this is true.
Njoo maisha ya Ukristo ile.
That's the life of Christian.
Ni sherti watu wakuone haufanane tena wa zamani.
People need to see you. You are not that past person.
Petro hakujieleza kama mimi ni mmoja wa Yesu,
Peter did not explain to them that I belong to Jesus,
lakini walimgundua. Kwa nini?
but they were able to identify.
Kwa masemi, kwa kutembea,
So through his speeches,
wakasema huu ni mmoja wa Yesu,
so they were able to identify that this man belongs to Jesus. He's among.
na wewe ni sherti yale yaonekane.
So, and you too as a Christian, people need to observe that.
Lakini siku ya leo wala kwa hii miaka hii,
But in our days, in this age, in this generation,
Ukristo watu wanakamata kama vile ni kitu cha leisure, kama ni kitu tu cha kawaida.
we take Christianity as just a normal, as a simple thing.
Maana hypocrisy ishakuwa mingi sana kwa watu.
Because there's a lot of hypocrisy among Christians.
Wanawaza kuhubiri ndio Ukristo,
So they feel like to preach,
wanawaza kuimba sana ndio Ukristo.
they feel like to sing a lot, that's a Christianity.
Ukristo ni tabia yako, Ukristo ni matendo yako,
Christianity is your character, is your behavior, is your deeds.
ndio Ukristo wa kweli.
Those are what makes you to be a true Christian.
Juu kuna watu wengi hawaogopi dhambi,
So because there's a lot of people, they don't fear sin.
washakamata neema kama vile ni kitu chenye donc wanaweza tu kukichezesha tu.
Because they have just taken this grace we have as something they can just play around with it.
Juu mbele ilikuwa ni vigumu kufika mahali hapa,
Because long time ago, it was very difficult for you to have opportunity to be here.
ilikuwa ni vigumu kufika katika madhabahu,
It was really very difficult for you to come to the altar.
lakini Mungu aliona
But God saw
sio wote ndio wanaweza kupata ile neema ya kufika pale,
that it's not everybody can have that grace to come and stand to the altar.
na alihitaji wokovu iko bure kwa watu wote.
And he gave salvation because salvation is free to everybody.
Ndio maana alitumaka Yesu Kristo ili avunje ile barriere ilikuwa pale.
This is why he sent Jesus Christ to destroy that blockage which was there.
Kwa maana kufika pale ni mpaka uwe wale watu wa juu
Because for you to have that church,
wenye wana mali, wana fedha.
so because for you to reach that there, you need to be someone of high authority, someone
Juu inabidi uuze kama vile kondoo wala pigeon, kusudi wakati watakata au watachuna ile nyama, ile damu wamwage kule kwenye iko na kwenye wataenda, na njoo atakuwa na kanyaga kwa ile damu.
with a lot of money, someone with a lot of animals. Yeah. So someone with a lot of animals.
Sasa ingekuwa kuonekana kama haiko wote ndio wana uwezo wa kuuza ile kondoo wala kupata ile pigeon.
Now it came to be clear that not everybody can manage to buy sheep or goats.
Ndio maana Yesu alikuja kuvunja ile ukuta ile na kuibomoa.
This is why Christ Jesus came. He came to destroy that wall, temporary
Sababu kila mtu awe na ile uwezo ya kufika mbele ya Mungu.
so that each and everyone should have capacity to reach to the presence of God.
Sasa siku hizi watu wengi wanaitumia vibaya ile neema. Sasa
So these days, now people, they use that grace in a contrary way.
unaweza kuona kule nje alifanya mambo mabaya,
So you can see that person outside there, they did a lot of stupid stuff.
lakini utamwona jua ile na courage naenda kuimbisha kwaya.
So, but you see them with courage, they come in to sing.
Donc anajisikia kama ni kawaida.
So to them, they feel like it's just a normal
Jamaa kanisani tungekuwa tu tuko na ile mashine ambayo inapimaka temperature.
temperature. So in our church, we had churches that measure perimeter.
Yeah.
Yeah.
Tungelikuwa nao kanisani, tunasema kabla ya wewe kutuimbisha hapa, tukupime kwanza kama unastahili kuwa hapa.
If we had those perimeters in church, we said before. So before you lead us to sing, we need to measure you.
Nadhani na ile mashine ingepasuka.
I feel like that machine could have been damaged.
Tungeona marede za mingi.
We could have seen a lot of rates.
Mungu atusaidie kabisa.
May God forgive us.
Wewe umeshinda kupotopoto kuchafu wako kule, alafu unatuletea hayo hapa.
So you touch a lot of stuff there and you bring it here.
Tunaenda wapi na Ukristo wetu?
Where are we going with Christianity?
Unakuja kwa kutuhubiri,
So you come here to preach to us,
kumbe wewe ulishinda sijui kama ni hoteli kama ni wapi.
and you just stay there to hotel or
Sasa watu watabarikiwa namna gani? Utukufu wa Mungu itaonekana namna gani kwa ile takataka?
how are people going to be blessed? How is the glory of God going to be manifest itself?
Ndio maana watu ambao wanatuongoza kwa sifa na kuabudu tulikuwa tunawaangalia sana.
So this is why people who lead us in praise and worship, we need to be observing them seriously.
Inabidi tuangalie sana kwa sababu wanatubeba wapi?
So we need to see where are they taking us.
Tunaabudu ni nani? Ni miungu yake wala ni Mungu?
Are we worshiping his idols or we are worshiping God?
Ndio unaweza kuona mtu anaimba lakini hausikii hata kitu.
This is why you can see someone singing, but you're not feeling anything.
Anaimba tu kama vile ni tradition song tu.
So the person is singing like the tradition songs, like the Tetela songs.
Basi utukufu utaonekana na maana gani kugiza ambayo iko pale?
How is the glory of God going to be manifest in that darkness?
Na anajisikia huru kwa sababu sisi hatuoni.
And the person is feeling comfortable because we cannot see what is in their hearts.
Lakini Mungu anakuona.
But God is able to see you.
Na ukaendelea vile, kuna siku utapata pigo.
And if you continue that way, so there's one day you are going to be punished.
Watu wanakufiaka madhabahuni.
People die on the altars.
Kuna siku watu watakuona unaanguka hapa, watasema sasa ni Roho Mtakatifu. Sio Roho Mtakatifu.
So people are going to see you collapsing and they are going to say it's the Holy Ghost.
Na ingine ni fimbo, kwa sababu Mungu anakasirika.
And maybe that's the whip of God. Maybe because maybe God is furious.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Maisha ya Mkristo ni sharti yawe tofauti na ya mpagani.
The life of a Christian needs to be a different life of a pagan.
Mkristo ni mtu mwenye kujishusha,
A Christian is someone who lives a low-key, humble,
mwenye kuheshimu.
someone who respects.
Ndio Mkristo,
That's the Christian.
sio tu kwa jina.
Not just by name.
Mkristo ni sharti tabia yake yaonekane kama vile ya Yesu Kristo.
A Christian, his behavior needs to be as same as the behavior of Jesus.
Ni kusema karakteri zako zireflect
It means your character needs to reflect Jesus.
Yesu, kama ndio yeye ambaye tunafuata,
Because he is the one we are following.
ndio mwenye tuliamini.
We are his followers. He's the one we believe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Ndio Mkristo ule wa kweli.
That's the true Christian.
Mkristo ni mwenye kukabula,
A Christian is someone who contributes, who gives,
kuwa na moyo ya kupana,
having the heart of giving, a giver.
hata ya kuomba unasikia tu mtu nimpatie.
Even though someone haven't asked you, you feel like I should give this one, my brother, my sister, something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Ndio Mkristo ule.
That's the true Christian.
Hata kama hauna mingi, lakini unajisikia moyo inakusukuma nisaidie huyu ndugu.
So even though you don't have much, but your heart is pushing you, I need to help my brother.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mungu anapenda Golgotha
God loves Golgotha
kwa maana muna moyo ya kutoa,
because you have the heart of giving.
muna moyo ya kusaidia,
You have the heart of helping.
hata ingawa hutarajie ya kurudisha,
So even though you are not expecting something back, but you just give out.
wewe unasaidia tu, kama unaifanya kwa utukufu wa Yesu Kristo.
You are doing it to the glory of God.
Mungu awabariki kabisa.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeah. Mkristo wa kweli sharti tabia yako yaonekane.
So a true Christian, your behaviors need to be shown.
Unaishi na watu namna gani?
How are you living with other people outside?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Mkristo ni mtu mwenye anaishi kwa imani.
A Christian is someone who lives with faith.
Wewe kama ni Mkristo na ndani mwako hamna imani,
You as a Christian and inside you, you don't have faith.
nadhani sijui kwenye uko naenda.
I don't know where you're going.
Kwa maana Biblia ndio inatuambia
Because this is what the Bible is telling us.
Mkristo ni sharti awe na imani.
A Christian is someone with faith.
Kwa maana mambo yote tunayafanya ni kwa imani.
Because what we do, our actions, we do based on faith.
Kuamini Yesu tunaamini ni kwa imani.
We believe Christ with faith.
Sasa wewe kama huna imani, sijui unaamini namna gani?
So if you don't have faith, I don't know how you believe Christ.
Hakuna mmoja wetu hapa mwenye shaka ona Yesu.
Nobody here has seen Jesus.
Hakuna mmoja wetu mwenye shaka fika mbinguni.
No one has gone to heaven.
Na hakuna mwenye anajua kama inafanana namna gani. Lakini kupitia imani
But through faith,
tunajua siku moja tutafika kule.
we know that one day we'll be there.
Kupitia imani tunaamini kama Yesu atarudia tena mara pili.
So through faith, we believe that Jesus is coming back a second time.
Kupitia imani.
Through faith.
Ndio maana Mkristo ni sharti uwe na imani ndani mwako.
This is why a Christian, you need to have faith inside you.
Kwa maana katika kitabu cha Hebrew
Because in the book of Hebrews,
kuna mishairi inatuambia kama inasema,
so in the book of Hebrews, there is somewhere it says, it's very difficult
na ni vigumu zaidi kumpendeza Mungu kama ndani mwako hamna imani.
to please God if inside your heart you don't have faith.
Kwa sababu kupitia imani ndio utagundua yeye ni nani.
Because through faith is whereby you are going to understand
Kupitia imani utafanya mambo ambayo yanamfurahisha.
Because through faith is whereby you're going to do what pleases God.
Kwa maana ile kwanza ni point ambayo watakupatia. Umemwamini na haumjui.
Because you believe in Him and you don't know.
Umemwamini na haujamuonaka.
Because you believe in Him and you haven't seen Him.
Na pale inamfurahisha.
And it pleases Him.
Kwa maana wakati unaamini kitu na haujakiona,
Because if you believe in something and you haven't seen something, something is invisible.
sasa wakati utakiona itakuwa namna gani?
So when that something is going to be visible to you, how is it going to be like?
Wakati utakiona utajisikia namna gani?
So when you're going to see that, how are you going to feel inside your heart?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mkristo mwenye kuwa na imani ndani mwake.
The Christian, someone with faith inside him.
Na ile imani tutaidemonstrate namna gani?
And how are we going to demonstrate our faith?
Kutokana na mambo unayofanya.
So through our actions, our deeds.
Mwenye kuwa na imani, mtu mwenye kuwa na obedience.
Someone with faith is someone with utiifu.
Kwa maana kama uko na imani, utatii wakubwa wako, utatii viongozi wako,
So if you have faith, you're going to obey your elders. You're going to obey your leaders.
utatii maandiko inasema,
You're going to obey the word of God.
kwa sababu ndani mwako mna imani.
Because in your heart you have faith.
Ndio Mkristo.
That's a Christian.
Hiyo ndio maisha ya Mkristo,
That's the life of a Christian.
inamfungua
It's open.
Wala inakudescribe mwingine façon ya kuexpliquer.
Or maybe it's in a coup d'etat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Hiyo ndiyo maisha ya Mkristo.
That's the life of a Christian.
Mkristo ni ule ambao anashikamana
A Christian is someone
na komite yake ya kanisa.
A Christian is someone who hold tight with his committee of the church.
Hawezi kuwa Mkristo na wakati unasikia mambo ya kwenda kanisani wewe unasema unachoka.
So you cannot be a Christian and they ask you to come to the church, then you tell them that you're so tired.
Mambo ya kanisani unasema hayakuhusu.
So things to do with going to the church, none of your business.
Na kitu wameshawafanya lazy ya zetu tushakuwa na kama online teaching sijui vitu gani.
And nowadays we have online church. You attend through Zoom.
Ile haitoshe.
That's not enough.
Ni sherti uwe kanisani.
You must be in the church.
Shiriki pamoja na waaminifu.
You must attend with fellow Christians.
Ndio Mkristo huyo.
That's a Christian.
Unafanya relation na wenzako.
You're making a relationship with your fellow brother in Christ.
Unasikia habari ya kazi, tuko na maombi siku fulani.
So you hear about the work of God that we have prayer this day, but you say, none of my business, I'm busy with life.
Wewe unasema yale haikuhusu, uko busy. Ndio maana na nchi nao inawafanya wazembe sana.
This is why, and this country is making people so lazy, distracted.
Lakini na wewe kama hautumikishi akili yako ndio watakubeba vile.
But it's up to you. If you're not using your mind, that's how they will take you.
Kwa maana makazi za mingi hapa
Because a lot of jobs here in Australia,
hawakuwa inahangaika na muda wako.
so they don't care, they don't mind your time.
Wao wanapendelea wakutumikishe kama vile mashine.
They want to use you like a robot, like a machine.
Ni kwa sababu tu wanakuwa wanaogopa, kwa sababu kuna law ambayo iko pale
Because it's just that they fear that there's,
ambayo hawawezi kuipinga wala kuifanya tofauti.
it's just that they fear that there's a law that is implemented and they cannot go against the law.
Lakini kwa nia yao wanaweza penda kutumikisha kuanzia lundi hata dimanche.
But they can wish to use you from Monday to Sunday as a robot.
Sasa na wewe kama ni unapenda tu kutumika tu kwa sababu wanakuambia mambo ya pesa,
And if you just want to work because they are telling you about money,
na njoo wanakubeba vile.
that's how they will take you.
Njoo unasikia siku kama vile ya leo, njoo wanapandisha siku.
This is why they'll tell you.
Hata wanasema siku ile haiko wote njoo wanapendaga kwenda kutumika.
This is why they'll tell you that
Sasa wanapandisha salaire
today Sunday they increase your salary so that they should attract you into their places.
kuku attract. Ile si shetani ule tu kweli.
That's the devil.
Kwa nini ile siku yenyewe iko siku ya kulipa sana?
So why is Sunday?
Sasa zile siku zingine haziko siku za maana.
So why is Sunday is the day whereby people get paid a lot of money? What about at the other days?
Ile ni siku ambao shetani anatumika.
So this is the day whereby the devil is doing the work.
Juu kazi ya shetani ni kuattract watu.
Because the duty of the devil is to attract.
Alafu ndio wanatia pesa nje.
And then they'll put money at the center.
Sasa nawe kama unapenda pesa sana,
And if you are the kind of person you love money so much, and instead of going to the church, but you go to work.
unakatala enda kanisani, mimi naenda kutumika. Lakini ukifanya kalikili
But if you use your own maths,
na ile pesa hauitumikisha kitu.
and you don't use that money, tax.
Kwa sababu jinsi wanakulipa zile na ndio tax nayo inakukomoa.
Because the more they pay you, the more they pay you.
Wao tu wanakuonesha tu kile kimonta tu hivi.
So they will show you the money in your accounts, in your payslip.
Sasa niliingia inaingia mpaka yako walikata yote.
But when you receive,
Unaenda kuangalia pesa ambayo walikulipa tu kwa ile masiku za kawaida na ndio ile wamekulipa.
so the money they pay you the normal days and the money they would have paid you weekend, you work for government.
Ndio maana kama sisi ni Wakristo,
This is why as Christians, we should use our mind.
tuwe natumikisha akili yetu. Kuna muda ambao unasema no na iwe no.
Sometimes you need to tell your bosses no.
Utasema muda wote yes yes, na itakuwa tu watakuwa tunakuita yes yes.
Not every time your boss asks you, can you work on Sunday morning? You say yes, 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 yes.
Ndio maana muda wote kabla waende kwa watu wengine, wewe ndio watatangulia kwa sababu wanaona unasemaga yes yes.
Before they ask another person, they'll come to you and ask you, can you work on Sunday? Can you work on this day? Because you say yes, yes every time.
Na wanasema huko Mkristo.
And you say you're a Christian.
Sasa una muda wa kuomba kweli?
Do you have a time to pray?
Una muda wa fellowship na Wakristo wenzako?
Do you have a time of fellowship with other Christians?
Mungu atusaidie sana.
May God forgive us.
Na tuko Wakristo, tunasema tunaenda mbinguni. Mbinguni ya wapi?
And we are Christians, we say we are going to heaven.
Utaenda mbinguni na hauandaliwe.
Are you going to heaven and you're not even prepared?
Kwenda mbinguni si wanakuandaa.
So going to heaven, you need to prepare yourself.
Nadhani hauamkaki tu leo na kesho sio unaenda safari.
Do you think that you just pack your stuff and say tomorrow I'm going to the journey?
Inabidi upange safari utatembea namna gani?
Before you embark on the journey, you need to prepare for that journey.
Na mbinguni ni vile ni sharti uandaliwe.
And in heaven, it's just the same. We need to be prepared.
Ujue fasi fulani kuna kwa bridge, ujue utavuka pale namna gani.
We need to understand that there's a bridge, there's a location, and there's a place where there's boundary, there's a border.
Fasi fulani kuna kwa barrier, ujue una vitambulisho gani ambavyo unahitaji kupita pale. Sio vile ni sharti ujue namna gani.
You need to know your documents. You need to know how you're going to live.
Maisha ya Mkristo,
The life of a Christian.
watu watakugundua, watakutambua
How are people going to know, recognize you?
kupitia matendo, kupitia tabia yako, kupitia namna gani uko naongea na watu.
It's through your deeds. It's through your behavior, character. It's through how you speak to people.
Mkristo sio mtu wa hasira muda wote.
A Christian is not someone who is short-tempered every time, every time, unnecessary.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mkristo sio mtu wa kuwa na hasira.
A Christian is not someone with a short temper every time.
Kama una hasira ni sharti tukuombee Mungu akusaidie.
So if you are a short-tempered person, we need to pray for you. God should help you.
Kwa maana kama una hasira hauna ile muda wa kujitambua wala ya kujishusha kwa watu.
So because if you are a short-tempered person, you don't have that time to help yourself to other people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mkristo ni mfano ya Yesu Kristo.
A Christian is a copy of Christ.
Fanya mapenzi ya Mungu.
Let us do the will of God.
Shikamana na neno la Mungu.
Let us stuck on the word of God.
Endelea kuomba kwa kuunda relasio yako na Mungu wako.
Continue in prayer. For us to build the relationship with God.
Bwana Yesu asifiwe.
May God praise be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunafikia mwisho.
This is the end of our preaching.
Naacha Mungu awabariki neno lake mbele yenu, na yule ambaye amesikia akaifanyie kazi, ili tuone mabadiliko, tuone tofauti, na Mungu awabariki nyinyi wote.
May God bless you with this word. And for those who heard the word of God, they should meditate and apply this word of God to their life so they should see changes. May God bless everybody.
Tusimame ili mtumishi Pastor Henry atatuombea katika neno hili lote.
We can stand up so that our pastor is going to pray for us with this word of God.
Tusimame sote tushukuru Mungu kwa neno lake.
Let's stand up and we praise God for his word.
Tunahitaji mabadiliko yaonekane.
We need to see the change.
Tuwe vielelezo kwa watu wote.
We need to be exemplary to everybody.
Tuwe wenye kushikamana na sheria za Mungu.
We need to be kind of people of following the word of God.
Karibu kwa maombi, karibu, karibu.
Wake up prayer.
Bwana Yesu, wewe ni mwema, unastahili katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa maana neno lako ndio lilipendeza mbinguni mahali pa hii. Asante kwa kazi uliyofanya msalabani.
Mfalme Daudi,
Asante kwa maana umependeza Bwana, neno hili liwe lipendeza taifa lako.
kwa wafalme wote.
Tunalibariki jina lako kwa sababu unastahili katika maisha yangu.
Wako
Wewe ndio Mwokozi wa taifa lako hili Bwana. Wewe tunaomba mfalme uonekane Yesu.
Yakobo, Mungu wa Petro na Mungu wa Yohana na Mungu wa mitume wote wa Yesu Kristo.
Bwana ujitukuze na uonekane katika jina lako Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Mungu wa vizazi vyote.
Liende likapaa, liende likapanuka ndani ya mioyo yetu katika siku za mwisho kama hizi. Utufanye kuwa wanafunzi wako Bwana, wenye kukuheshimu Bwana kwa wakati wa siku za mwisho kama hizi. Baba, tuumbie moyo wa kunyenyekea mbele zako Bwana, tuwe jinsi wewe Mungu unataka. Lisaidie kanisa la siku za mwisho Baba. Yesu, simama kwa ajili ya kanisa hii, endelea kutuponda ponda Yesu, ili tuwe jinsi wewe Mungu unataka. Bwana, tumekuwa kwa sasa jioni Baba, tumekuwa kwa wakati ambao tulingoja ili parapanda inaenda kulia Kristo. Tusaidie kuwa wanafunzi wako Yesu Kristo, wenye kukutia usiku na mchana Bwana. Lisaidie kanisa la Golgotha Papa, lisaidie kanisa lako Mungu, hata Bwana tuwe jinsi wewe Mungu unataka. Mesia wa damu, gusa wakina wa mama ndani ya kanisa hii, ukaguse wakina wa mama, vijana, wasichana wote kwa jumla Bwana, hata tuitwe kwa jina lako Yesu Kristo. Uwe msaada, uwe faraja kwetu Bwana. Asante kwa sababu ni mwema. Endelea Mungu wa mbingu zote kulifungue kanisa lote nzima macho ya kiroho Bwana, ili tupate kuitwa wa Kristo mbele za macho yako Bwana. Asante Mtakatifu Mungu wa mbingu zote, jina lako litukuzwe milele na milele Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amen.
Acha Mungu awabariki nyote na mwende mkae
May God bless you.